Hujambo na karibu mtazamaji. Timu ya MTEPENI Seals inayonolewa na mkufunzi Eto imecheza mtanange wa kirafiki na timu ya Madiginyo Stars katika uwanja wa Majengo Kanamai, wengi wakiufahamu kama Red Carpet. Kapteni wa timu ya Madiginyo Stars Mohamed Madiginyo amesema kuwa mtanange huo haukuwa rahisi, kwani ulikuwa na upinzani wa hali ya juu, akitaja udugu na umoja kama malengo ya mtanange huo.
Kwa majina Mohamed Madiginyo. Game ya leo ilikuwa ngumu sana kwa hakika kama ulivyoona. Nafikiria hawa wamechukua combine ya Kilifi yote huku kama nilivyosikia, lakini all in all game ilikuwa nzuri na tumewafunga 3-1 na kwa hakika tumepata upinzani mgumu sana kama ulivyoona. Nafikiria first half ilikuwa 2-1 and then second half tukaongeza bao ya tatu. Game yenyewe ilikuwa ngumu na tunashukuru, lakini tumetoka salama na tumefurahi sana na kiongozi wa huku Mtepeni Kasim Dena kwa kutualika, tunashukuru sana. Na sisi ni kama udugu, kufanya udugu uwe pamoja. Leo wametualika huku na kesho sisi tutawalika wao inshallah Mombasa huku.
Malengo yangu yametimia. Malengo yangu mimi ilikuwa ni vijana kuja kuelimishwa ama kucheza na watu waliowazidi kiwango waisome kitu fulani. Nafikiri umeona katika hii game kulikuwa na wachezaji kama Balecho, kama Madigi, very experienced. 65 years na bado yuko uwanjani. Hiyo ni kitu boss, kongole eh? So mwana mwenyewe anafurahia, kongole. 65 years na yeye bado anacheza na watoto. Hiyo ni kitu cha kufurahisha kwetu sisi eh? Ama cha kuiga. Yuko yeye, yuko brother yake Koja. Koja is very very alert. Ndio afunga bao ya tatu na ni mtu yuko above 50. So hiyo ni kitu mimi kwangu inanijenga na huwa wakati mwingi kileta Madiginyo Stars huku mitaani huwa nawaleta, sababu kubwa ni sisi kupata elimu ya kibol. Mpira wanaocheza wenzetu ni wa kiwango ya juu, tunajaribu tufikie hiyo kiwango yao.
Game ilikuwa fiti, tumecheza na opponent ambaye alikuwa amejitayarisha. Nashukuru ni vijana wazuri. Mwanzo first half wameweza kutusumbua sana, walikuwa na namba 10 wao walikuwa wanatusumbua sana. So ni vijana wazuri, ni bidii tu kutia bidii.
Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Harambee Stars Bwana Ricky Solomon ametoa wito kwa viongozi na wakereketo wa soka kuleta vichwa pamoja ili kuona kwamba ndani ya kaunti ya Kilifi kunaundwa timu itakayowakilisha mwambao wa Pwani.
Okay, kwa majina ni Ricky Solomon. Mimi ni mchezaji mkongwe wa zamani kwenye timu ya vijana na vile vile kwenye timu ya senior team. Mimi furaha yangu na maombi yangu ni kwamba hapa Kilifi, eneo ya Kilifi County 003, maendeleo ya mpira hapa Coast lazima tuwe na second team hapa Coast. Ndio tunayo Bandari wako wanaturepresent kama Coast, lakini pia haitoshi. Hapa Kilifi County kuna lot of talents, a lot of talent, na inatakikana kwamba tuwe na kamati tuangalie vipi tuweza kupromote timu moja ili iweze kucheza kwenye Premier League. Ndio hapo maendeleo yatakwako kwenye Coast Province.
Kwa majina naitwa Ali Idali, wananiita Alibaba, wengine wananiita Kibo. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini vijana wetu tatizo walilonalo nafikiri upande wa safu ya ushambuliaji bado wako chini sana. Lazima katika hizi timu zetu za nyumbani hapa wafanye bidii kuongeza nguvu katika safu za ushambuliaji. Alafu vile vile viungo wao wanacheza sana mpira, wanakaa sana na mpira ambapo wao ndio wafaa wafungue mchezo.
Kwa majina anaitwa Samuel, kwa maarufu najulikana kama Eto. Mimi ni coach wa timu ya MTEPENI Seals ambao ni timu yenye inacheza katika kiwango cha regional. Kwa ujumla game ilikuwa nzuri, tumesoma vitu vingi sana.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi na Abdalla Abrari na hii ni Abraar TV.